Mambo mambo, hope mko poa, mko poa. Yes. So watu wangu, kuna nchi ya India na Brazil, yeah, wako na certain culture whereby kila mwaka wana perform a certain ritual, right? Specifically women, okay? So even though do so kila mwaka, I'm not sure of the month and the timing, but I know yearly wana perform hii ritual thing. So wao do hivi, wao gather wanawake wengi. If you're a woman India na I don't know which part of India, because si yote India ni kubwa, it's like a continent, but Brazil, yes. So ukifeel ni kama vitu zako haziendi poa, like you feel like you kind of possessed, pia familia ikifeel kama one of them ako a bit possessed ama hayuko poa, vitu zake haziendi poa, hiyo believe like ni kama umerogwa hivyo, okay? So what they do, kuna place wao huenda, it's like a dumping site, eh? Wanaenda wanakata nywele, like wanakata, yeah, like, wanawake wanakata nywele yote inaenda, Wanakuwa bald for some time, but wanakata nywele. So what they do, hiyo nywele wao dump mahali. You can imagine, like let's say 10,000 women wamekata nywele, wamezieka mahali, how much quantity nywele iko hapo. So wakishai dump, then wanafanya hizo maombi zao whatever, wanacurse, like demons. Hawachomangi hiyo nywele because they believe wakichoma hiyo nywele, hiyo moshi ita circulate around the city or maybe the village or whatever the place, na itakuwa ni kama wamerudisha the same hizo beliefs kama shetani kwa community. So also pia gava zao hazikubali wao kuchoma, kwa sababu you can imagine venye harufu ya nywele yuko. So what they do, wanaiachanga. By the way, wao perform hizo ritual wakati wanajua there will be a change of climate. So normally kukiwa na change of climate, kuna kuanga na sandstorm, very windy, very strong wind, so ziuzi push to the ocean, okay? So now, so unajua kila mahali kuna biashara. So there are these fellas wenye wako na akili nyingi kuliko wengine huku. So what they do, wanaenda kwa hiyo place mausiku usiku, wanachukua hizo nywele, wanazitengeneza. I don't know what they do, it's a company, big company. Wanazitengeneza hizo nywele, wanazi make zikuwe tu poa, wanakuja kuziuza. Wanaziuza wapi? Umejua, jipigie makofi. Wanazileta Africa. So our dear queens, sijui mi nawaelimisha tu, I don't know, I think ni poa mmelearn kitu, ni poa umejua kwenye hizo nywele ziutoka. Okay, yeah, that's it. Wacha leo nipige story ya leo. Leo sikuwa na sina topic refu. I just want to kujibu maswali tatu za few of us Kenyans wenye wako hapa Dubai. Mmoja ako Dubai, wawili wako Sharjah. Okay? I did a whole video regarding kulipa agents na sijui ili upate job whatever. Okay, nitasoma tu maswali venye wameniambia. Jamaa mmoja aliniambia, sita mention jina, aliambia nimelipa agent 650, it's been 6 weeks. 6 weeks ni 1 month and 2 weeks, eh? Hey. Na ulikuwa na visa na yeah, visa yake ni ya 3 months. Manze, I don't know. Na amekuwa akini promise ningoje ningoje, atanitafutia job nisijali. So what do you think? Unaona kama niligongwa? Okay, swali ya pili. Huyu naye alisema alilipa 350. Wow, kwanza hii sasa, huyu sasa is too much kwa sababu ule mtu alimgonga ni Mwafrika, ni Mkenya mwenzake hapa. Haya, huyu mwingine naye ni 300 ati plus sijui 100, sijui whatever what fee, and so 400. Okay? Anyway, nilipiga video nikamwambia hao Wahindi washajanjaruka. What they have done, wamekam kurealize Waafrika tuko desperate sana kwa sababu hatukwangi kimoja, most of us.
Okay, so wamefika mahali wana recruit our fellow Africans ili waweze kukona hawa majamaa wenye wanakuja kutafuta kazi hapa. So hii swali ananiuliza, kuna wengine wana maswali tu mingi regarding agency, nitapataje job, niko already Dubai, nisaidie. Niliwaambia tu manze, mimi naelimishanga tu manze, sina contact sana, sina, na nikipata definitely I'll do one video with the whole of contact, na maybe kama niko na mtu mwenye ako legit, because I cannot just tuma watu kwa mtu najua pia atawapeleka kwa mto. Okay, for now mi nawaelimisha tu, so I give it it comes, alright. So huyu jamaa amelipa 600, huyu amelipa 400 kwa sababu 300 plus 100, sijui fee ya nini, na yule mwingine 350, na huyu sasa, huyu amelipa hadi Mwafrika, huyo Muhindi hayuko in the picture. Okay, yeye anatumia huyu Mwafrika, wewe con Mwafrika wenzako. Me, at the end of the day I need my money, alafu I'll give you like 15 20% of that. Okay, it's similar na hizi job ziko Sharjah za wachinku. They are not in the picture, but recently niona wameshikashikwa hapo, but the big big guys normally hawako kwa shida. Okay, wanakonga wameweka watu kwa front line, so by that uwezi wafikia, so unafikanga mwisho, like uwezi wafikia majamaa. Okay, so I don't know, job security is very very important, watu wangu, alright? Ni kama kupata kazi hapa Dubai, alafu unaambiwa unafanya kazi bado uendelea kufanya kazi na visa yako. Yeah, they're not even talking to you, they're not even talking about the visa, only for you kumaliza visa yako ikiisha ndo una realize, oh, naingia overstay, alafu kampuni inajitoa. So sometimes man, mimi wacha nikujibu tu, always napenda kuwa positive sana. Si kila agent ni mbaya, watu wangu, acha niwaambie ukweli. Kuna wale wapoa, lakini 90% hizi cases kama hizi message zenye nimepata saa hizi manze, hizi umepotezwa hizi manze, yani do ishaenda. Okay, and one of them ananiambia hata hana pesa ya bed space. You see, hata heri uchome fare, ukitafuta job, na huku I told you Dubai is much better comparing to other Gulf countries, okay? Kwa sababu Dubai kuna basi kila mahali, avoid, wachana na taxi, metro yani inaenda kila mahali. Yani ukishuka metro you don't have to walk for long, kuna buses, it's easier. You just need kind of hard work na sacrifice man. Tembea, tafuta job, bonga na watu wenye wanafanya majob, Wakenya wenzako, acha pride. Ukipata Waafrika kama ni Wakenya, ongea na wao, okay? Ongea na nao. Ukipata mtu mwenye uko job na kwenu unaona kuna vacant, unaweza hata ulizia kwa mtu, hey, kuna vacant hapa, niko na mtu fulani ako hapa na visit visa, anaweza pata chance. Hata kama uko kwa hizo hoteli front, kunaitwaje, housekeeping, ama steward, kitchen huko, watafutieni place. Okay, mi nawambianga hakuna kitu poa kama kujiongea. Ukipata mtu ongea na yeye, you never know manzi. Okay, yeah, sina mengi, that's it for today. God bless, nimewajibu manze. It's a no for me. Okay, it's a no for me, lakini si agent wote wabaya, lakini hizi za nipatie pesa, we'll think about it, or nipatie pesa nikutafutie. No, acha nijitafutie. Wewe tafutia watu wenu, wacha mimi nijitafutie. Imagine umejileta all the way from Kenya, umefika hapa, hiyo hassle yote ya visa ni nini, oni kukuja kudampiwa hapa na mtu ama kukuja hapa kupelekwa hivi hivi na mtu. Watu wangu manze, you cannot do the 70%, hii 30% rahisi kuja kutafuta kazi hapa inakulemea. Don't stay in those bed space. Use those bed space kulala. Usitumie hizo bed space kushinda hapo the whole day umeshika simu. No, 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 no. That time will come. For now, use that bed space kulala tu the whole day, print ma CV, drop, bonga na watu. Kama ni Facebook, kama wale watu na chat nao, mtu akusaidie, chat na yeye. Okay, focus tu na job. Ukisha get job ni hivyo, relax, rest, unaweza lala, kila kitu chako poa. Okay, that's it for today. God bless sana, and every day manze, jaribu kitu. Okay, wherever you are, try something, and one day you never know.